Power of the word of God, nguvu ya neno la Mungu. Na kabla sijaendelea, nataka nikwambie vitu vichache na usikie na uelewe na usikilize. Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, mwenye nini? Nguvu. Mtu mwenye nguvu katika imani ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, yani shetani apambane na wewe mpaka atoroke mwenyewe. Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, kitu cha kwanza ni lazima uliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uliamini neno la Mungu. Believe the word of God. If you want to be somebody of power, mtu mwenye nguvu, ni lazima uliamini neno la Mungu. Lakini namba ya pili ni lazima ulijue. Kama unaandika uandike ninachokisema. Lazima ulijue neno la Mungu. You must know the word of God. Nazungumzia mtu ambaye atamshinda shetani, ataushinda ufalme wa giza, ataishinda dunia. Sio mtu aliyesoma sana, sio mtu aliye na fedha nyingi, mtu anayelijua neno, he knows the word, alafu analiamini hilo neno, he believes the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kumekuwa na shida katika kanisa la Mungu la watu kuanguka anguka. Leo amesimama kwenye imani, kesho ameanguka, leo kesho ame. Sasa na watu wengi wakija katika kanisa la Mungu au wanapoamua sasa tunataka tuokoke au tumjue Mungu, nafikiri unajua hakuna njia nyingine isipokuwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Watu wengi wanapenda waje kanisani, waimbe kwaya, wasifu na kuabudu, warukeruke, watoe jasho, wafanye mambo yote. Sikatai, Biblia inaruhusu tucheze, inaruhusu tuimbe, inaruhusu hayo yote. Lakini ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, unanisikia vizuri? Hakikisha unalijua neno. Watu wakiokoka, mimi wanawaambia soma Biblia yote, na mimi niliisoma yote mwanzo mpaka Ufunuo. From Genesis to Revelation I have read, nimeisoma yote, na sio mara moja. Na nilianza kusoma nimemaliza form 4 mwaka wa 2005. Nikaanza kusoma Biblia yote bila kuacha full stop wala koma. Tena Mungu aliniambia soma Biblia yote umalize. Wakati huo mimi sikujua ina maana gani, lakini baadaye sasa nimeelewa. Haleluya, kwamba nguvu zangu nyingi za kiroho hazitokani na mimi mwenyewe, zinatokana na utu wa ndani, kulishwa kitu kiitwacho neno la Mungu, the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amefika hapo alipo bila kula chakula? Mnakula, si ndio? Asubuhi mandazi, mchana ugali, jioni mchele. Mnakula. Kwa nini mnakula? Mnakula kwa sababu mnataka muwe na mwili mzuri, imara. Jaribu kataa kula uone utakavyokonda na kuwa kama sindano, kwa sababu mwili wako utapata udhaifu mkubwa, kwa sababu bila chakula hakuna kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akasema mwanadamu hata ishi Kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, chukua Biblia, anza kusoma. Muda wa kupoteza sina kwenda kutafuta marafiki ng'ambo ya mto, sina kwenda kuangalia movie series 1 mpaka 120. Chukua muda wako kulisoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa mtu imara, utakuwa mtu mwenye nguvu. Watu walioshinda ni watu waliojaa neno, wakiongeza maombi na Roho Mtakatifu, wakawa ni hatari hata kwa ufalme wa giza. Haleluya. Lakini ujidanganye tu, mimi nitakuwa naimba tu, mimi nitakuwa nacheza tu kinanda, mimi nitaenda tu kanisani wakati wa kusifu, wakimaliza mimi naenda nyumbani. Hao watu wote wanakuwa dhaifu. Na unisikilize, chukua maamuzi mazuri, anza kuisoma Biblia. Usisubiri uje kanisani nikusomee, na mimi huwa nasoma pia. Amen. Na nisiposoma, Roho Mtakatifu hunikumbusha nilichowahi kukisoma. Kuna mambo mawili, ukisoma alafu ukaweka pembeni, ukiwa na Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba unakumbuka ulisoma, inasema hivi, ishi namna hii. Lakini nyingine, kama unasoma pia kila siku, Roho Mtakatifu atalifanya ile neno liwe hai maishani mwako kwa sababu unalisoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na washauri, mkitaka kuwa watu wenye nguvu duniani, lisomeni neno. Wametokea watu wenye nguvu duniani, lakini hakuna mtu aliwahi kuishi mwenye nguvu kama mtumishi wa Mungu Joshua kwenye Biblia. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Wataamka tu asubuhi, wanasayansi wanakuambia tunajaribu kuifanya dunia sijui ikae namna gani, kwa sababu kuna sijui kuna planet inakuja itagonga dunia, wanakutangazia, alafu hakuna kitu kinaendelea. Lakini yupo tu mtu mmoja ambaye, nisikilize vizuri, alijua neno la Mungu, alikuwa nalo hata wakati Mungu anamtuma baada ya Musa kufa, alimwambia Yoshua, maneno haya, kitabu hiki cha Torati kitafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa katika kila njia utakayoienda. Huyo peke yake ndiye alitoa taarifa za kweli za uhalisi. Akasimama mbele ya mchana akasema, jua simama, mwezi tulia huko, nyota msogee, niko vitani mpaka nimalize, alafu mtaenda. Na ukumbuke kama lilikuwa limesimama hapa saa 6 mpaka alipomaliza vita, hata kama ni masaa 72, ndipo jua lilianza kusogea kwa neno lake. Unaweza kuona watu waliojaa neno la Mungu ni watu wenye nguvu kubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mmeshawahi kusikia kuna mwanasayansi amesababisha jua lisizunguke? Samahani, naomba mnisikilize vizuri na unisikilize vizuri, sawa? Mmeshawahi kusikia kuna mwanasayansi ameshika planet ya Mars isimame mahali? Umeshawahi kusikia ukisema tumesimamisha jua lisiwake mchana? Kwa nini hawawezi? Lakini kuna mtu mmoja tu aliweza, maanake neno la Mungu lina nguvu isiyo ya kawaida. Alipolisimamia neno alisema jua simama, mwezi sio naomba, simama, amri. Haleluya. Ukijaa movie unakuwa mtu dhaifu, dhaifu kwa shetani, hata kuchanganya tu anavyotaka. Ukijaa stori za udaku, unasoma tu magazeti peke yake. Sio makosa kusoma magazeti. Hata nilipokuwa shule walikuwa wanatuambia ili uwe na Kiingereza kizuri, tafuta magazeti yaliyoandikwa na wasomi walio magwiji wa Kiingereza. Ukisoma sana vocabulary nyingi unakuwa Mwingereza sana, na ni kweli. Haleluya. Wakati niko primary pale Lugulu Primary, Mwaka wa 2000 ile kamili namaliza, tulikuwa tunasoma kitabu kinaitwa Four Skills. Four Skills. Na hicho kitabu kilikuwa na vocabulary, misemo migumu, lakini ndicho tulichofundishiwa. Tukitoka pale unajisikia kama Mwingereza, lakini ukikaa tu baada ya muda kinapotea Kiingereza tena. Nikajiuliza, kwa nini haya maandishi ya dunia ukisoma na ukiweka ndani huwa yanapotea, lakini neno ukiliweka halitoki? Nikagundua neno lina nguvu kuliko maneno ya duniani. Haleluya, lina nguvu ya ajabu. Chukua mtoto mdogo kama huyu, uanze kumfundisha Biblia, neno, akikariri, akajua, akasikia, utagundua akifika miaka kama hiyo, hata kama atakuwa anakosea njia, ukimwambia anakumbuka, maana linaishi. It is eternal. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchukulia ile Biblia ya audio, kuna Biblia za audio zimetengenezwa, unampatia mtoto, unabonyeza tu alafu anasikia. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na hilo neno, yaani akianza kusikia na ikakaa kwenye ufahamu wake akiwa mdogo, akiwa mkubwa anaimba, inatoka. Kwa nini miaka yote haijapotea? Lakini ukimuuliza alisoma nini kwenye gazeti, anaweza kuwa amesahau. Neno lina uhai, lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kushinda dunia, vijana mnisikilize, usijifanye unajua movie sana kwamba utashinda. Usitumie akili zako kwamba kwa usomi wangu nina maarifa ya kushindana na kushinda. Lijue na ulisome neno la Mungu. Laiti mtu angesema amen. Laiti ungeelewa nasema nini. Wakati namaliza form 4, wakati huo tuko hot, tunachemka, vijana, adolescence zinawaka. Si unanielewa eh? Mungu akaniambia, hey, njia ya kupita, soma neno, la sivyo ni kiherehere utajua. Soma neno. Nikachukua Biblia, nilikuwa nasoma kama sisomi mchana, namaliza kazi nyumbani, nafunga kila kitu, naingia ndani, nafunga mlango, naacha dirisha, nasoma Biblia na kuandika. Ndio nilianza kuandika vitabu wakati huo, nikaanza kuandika, kuandika, kuandika maandishi. Kumbe haya maandishi Mungu ananiambia wewe weka tu kumbukumbu, baadaye nitakusaidia. Akaniinua baadaye kuanza kuwa mwandishi wa vitabu. Lakini wakati naanza kusoma Biblia sikujua nini maana yake, na ujana nilipita kama mtu aliyefumba macho, sikujua nguvu ya adolescence mimi. Haujasema amen, hujanielewa vizuri. Sikujua nguvu ya ujana. Mnasema sijui tunachemka, tunawaka, sijui tunafanyeje. Hakuna kitu kama hicho. Kama ukijaa neno la Mungu likawa ndani yako, una nguvu ya kucross, kupita katikati ya ujana bila matatizo. Laiti ungesema amen. Laiti ungesema amen. Mimi nakuambia nilipita makosa ambayo wenzangu walifanya wakiwa 22 years, 23 years, mimi sikuyafanya. Na si kwamba nilikuwa mtu wa special kuliko wengine. La, Mungu aliniambia nilipomaliza form 4, hey kijana, chukua Biblia, soma, ujae neno, ujae nguvu za neno. Hata shetani akija bila kusema kwa jina la Yesu, unamwangalia tu hivi, huyo. Neno lina nguvu. Amen. Ukitaka kushinda usijifanye mjuaji, lijue neno. Oh, mara movie, mara nasoma magazeti kila siku, sawa, mara sijui nini na chat, mara sijui nafanyeje, mara sijui nakwenda kuwatembelea ma friends, marafiki. Hata hivyo mpaka leo mimi wasina marafiki wengi, niko busy na Mungu au kazi za kunipa faida. Ungesema amen. Umenielewa nimesema nini? Yaani niko busy na Mungu, neno, kazi zangu za kunipa faida. Na ni kweli, ni ajabu ukinikuta nimekaa mahali tunapiga story na watu, unishangae. Ushangae tu, kwa sababu kuna kitu Mungu aliniambia. Badala ya kupoteza muda katika Mambo yasiyofaa. Chukua neno lisome, kula neno, shiba, utakuwa mtu mwenye nguvu duniani. Nikavuka miaka 10, wakati huo nimemaliza form 4 nilikuwa na miaka 17, nilikuwa mdogo wakati huo. Nikamaliza, nikaenda 22, nikaenda nikavuka, nikapita 25, huyo nikaenda, nikafika 30, hata sikuwa nawaza kuoa. Nimefika mpaka 35 ndio nikasema basi tu acha nioe, lakini nilikuwa nataka kuendelea, maana sikuwa na nguvu ya ujana katika uzinzi na uasherati na ukahaba na hayo mambo, kwa sababu ya kulijua neno la Mungu aliye hai. Si mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Usitake kujua tu mambo ya dunia. Gen Z, eti? Gen Z. Gen Z ni kitu gani? Eti mnatetea haki. Wewe tetea neno la Mungu. Hakuna haki duniani. Hapa duniani watu hawana haki. Mtapigana na serikali, mtachoka kwamba iwape haki. Haki gani mnavuta bangi? Haya. Hamsemi amen, hamsemi amen. Haki gani mnakunywa pombe? Haki gani mnalala na wanawake ovyo? Haki gani iko katika hayo? Kabla hujasema tunataka haki, hebu angalia kama unamjua Mungu. Mnapigana na serikali huku mnaiba. Huku mawe tatu, sufuria wanaiba, kijiko wanaiba. Alafu wako kwenye barabara, tunataka haki. Haki ya nani? Acheni kuiba kwanza. Acheni uovu, uasherati mwachana nao, ukahaba na mambo, na hamwezi kuyaacha mpaka mje kwenye msingi wa neno la Mungu. Mulishike neno, mliamini, mlisome, likae ndani yenu. Daudi akasema, nimeliweka neno la Mungu ndani ya moyo wangu, ndani yangu, nisije nikamtenda Mungu dhambi. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa unielewe. Unasikia? Take your Bible and read. Hii dunia hakuna kitu kipya. Hai. Ukisikia wanatetea haki mpaka na ushoga wanautetea, eti nayo ni haki ya binadamu. Hey! Eti hamjasikia taarifa ya habari? Eti nao eti tutetea haki huko Amerika. Haki nini? Eti usagaji. Wanatafuta haki tena katika hayo. Ninawaambia vijana na watu wa Mungu wote mnaosikia, nguvu ya mtu ipo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu. Wamekuja mabilionea, wamekuja wahandisi, engineers, wamekuja doctors, professors, philosophers, wamekuja watu wenye PhD zote, wakajaribu kuwa na nguvu, walimalizwa, hawapo mpaka leo. Lakini tunakumbuka mtu mmoja, Yoshua, aliyelijua neno. Siku moja maadui wanafanya mchezo na Israel wakati wanakwenda kuichukua nchi, akasema, hey, jua simama, mwezi simama, nyota tulia, nataka kuingia kazini. Akapiga maadui mpaka alipomaliza, akasema haya, kwa mkono wangu nendeni. Mwezi ukaanza kwenda, jua likaanza kuzunguka. Waonaje hata kama huwezi kumshangilia Bwana? Waonaje? Kumetokea watu wenye nguvu, akina walikuwa wanajiita wenye nguvu, akina marehemu Michael Jackson. Wakaja wanasema wana staili za kisasa, hata kubadilisha maungo, akachonga pua akaweka na kigeni, akachonga hichi akaweka na kigeni. Mungu akamwambia, pumbavu wewe, subiri muda si mrefu. Alikatika, hana hamu, hana yani hasikii kama ni mtu. Alikufa vibaya sana, na alivuma, dunia ikamsikiliza. Vijana wa Gen Z ndio walikuwa nyimbo zake wanakata viuno kushoto kulia. Alikamatwa, pumbavu, ondoka hapa, kwa sababu walikuwa wamejua dunia, hawakulijua neno. Na alipelekewa neno akiwa hai, akaambiwa okoka, tunaona lazima utakufa. Akasema hey, hiyo hamna. Siku anakufa ndiye anaelewa, niliambiwa niokoke, nimjue Yesu, maana mwisho wangu umekaribia. Nisikilize, tulijue neno la nani? La Mungu. Ukija kanisani, sikiliza, moyo wako, fahamu zako, anza kusema natamani kusikia nini Mungu atasema leo. Ungesema amen.
Natamani kusikia neno gani mtumishi atahubiri leo. Sio tutaimba nyimbo ngapi? Mnaweza mkaimba sana, nikwambie ukweli. Hata mimi ni mwimbaji. Unaweza ukaimba sana, unaweza ukaimba sana, lakini huwezi kuwa mtu wa nguvu kwa kuimba. Ni kwa kulijua neno la Mungu aliye hai. Hata waimbaji ambao wamekuwa ni watu wenye nini? Wenye nguvu. Haleluya. Wametokea kwa kulijua nini? Neno la Mungu. Jesus. Akatokea mwingine akatengeneza meli. Sijasoma maandiko ujue, najaribu kupita mahali. Akaitwa Titanic. Nani ashasikia Titanic? Titanic. Kuna movie ilikuwa inaitwa Titanic. Kwa wale walikuwa wanaangalia movie zamani hizo, wakasema walichukua wanasayansi ile top cream, yani wanasayansi ambao yani ukisikia ndio wanajua molecular science, wanajua anything to do with molecules na a performance of chemistry, wanajua kila kitu, na ukiongea naye anaitema science, anaitoa tu kwenye mdomo na fahamu zake. Wakawachukua wale mabingwa wa sayansi, wakawakusanya, wakawaambia tengenezeni meli itakayoweza kwenda juu ya maji bila kuzama, hata ingegonga mwamba. Na wakadanganywa wasijue neno liliumba miamba. Haleluya, haleluya, haleluya. Wasijue bahari iliumbwa kwa neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Kwa hivyo hawakujua wanacheza na kitu ambacho kitawaangamiza. Basi wakaandaa wanasayansi, wakawaweka chini, wakachora ramani ya meli, wakaanza matengenezo, wakaiunda, wakaitengeneza ile Titanic, na ikaandikwa unsinkable, unsinkable, haiwezi kuzama. Oh my God. Na wakasema even God, wakakosea, even God cannot sink Titanic. Walisema hao wanasayansi. Unajua unaweza ukasoma mpaka ukaharibika, na mimi nimesoma pia. Unaweza ukasoma mpaka ukafika mahali ukafikiri elimu ndiyo Mungu. Mungu ni tofauti na elimu, na Mungu alikuwepo kabla ya elimu. Hivyo soma, lakini uhakikishe una Mungu. Hamjasema amen. Au kama hamuelewi niache kuhubiri. Na maana hii, wewe soma sana, lakini hakikisha unamjua Mungu na neno lake. Wanasayansi wakakaa kwenye maabara yao, wakatengeneza, wakasuka mifumo, wakatengeneza engine, wakatengeneza mifumo ya rada, wakatengeneza kila kitu, wakatengeneza umbo. Msimulizi anasema Titanic ilivyotengenezwa, ili uisukume iende kwenye bahari, walimwaga matrilioni ya mafuta chini ili iteleze. Yaani mnakuwa mnabeba mafuta matrilioni trilioni ya liters ili mje mwage barabarani hapo mahali ambapo inapita, alafu ianze kusukumwa, na inasukumwa na farasi waliounganishwa maelfu, ili sasa ivutwe ielekee baharini. Walipomaliza wakasalimiana, si mnajua eh? Wakasema ya tumetengeneza Titanic unsinkable, even God cannot sink Titanic. Hey! Hawakujua neno liliwaumba na wao wanaoongea hao hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee au niache? Niendelee kidogo eh? Au sana? Kidogo tu. Sasa kuna watu wanasema wanajua biology na hawahitaji hata Mungu, Saint Augustine au sijui wapi hapo. Na si anaeti wamesoma eti hawana haja na Yesu, hawana haja na Mungu. Waambie waache upumbavu. Tell them. Elimu inaweza kuchanganya watu. Na unajua tafadhali watu wasingesoma ili wamjue Mungu. Kwa sababu watu wanafika mahali wanafikiri kwenda shule ni kuwa na kila kitu. Nasema nikiwa msomi. Hai. Amen. Sasa unsinkable wakatengeneza ilipokamilika, wakaweka hoteli mle ndani na mziki hujawahi kusikia. Hoteli ya kifahari, mabafu, choo zake utafikiri ni mbinguni. Yaani Imetengenezwa vigae tu vya madini. Yaani ni meli moja. Ukiingia hapo unauliza ni wapi hapa? Unaweza ukamistake ukasema au ni kule. Imetengenezwa taa na kila kitu. Yaani ukibonyeza tu hivi, yani muziki huko ndani. Wakachukua warembo wale hata na wewe unasema wewe mrembo. Hamjasema amen. Haleluya. Walikuwepo watu warembo, wakawachukua wakawaselect. Si unajua kuselect eh? Selecting. Yaani unachagua huyu hamna, huyu sura hapana. Wakaselect wale warembo ambao watakwenda kucheza mbele ya matajiri wakiwa kwenye hilo jengo. Wanasema wao ndio watakuwa wanatumbuiza matajiri kwenye Titanic movie. Yaani huko ndani Titanic, wanacheza mle ndani. Sawa, wakawaandaa wakawaingiza kwenye ukumbi. Matajiri wakaweka pombe meza zote, maana wanajua haiwezi kusink, haiwezi kuzama. Niache au niendelee? Unataka kujua ilikuwaje ili uende usome Biblia vizuri? Kujua neno ina nguvu. Haleluya. Ukilishika neno ni kama wewe ni generator ya moto, ni kama transformer zote za Kenya ni mtu mmoja, ukijua neno la Mungu. Sasa sikiliza kilichotokea. Ilipofika muda, basi muziki umewekwa, kila kitu kimesukwa, manahodha wakajaribisha, tutakuwa tunabonyeza hapa tunakwenda hivi, maana si wao wamesomea na wanaona wako bora katika uendeshaji, na hawaleti mtu ambaye alipata zero kwenye darasa la uendeshaji. Wale waliojua kuendesha, yani anaweza kuendesha huko amesinzia, yani maprofesa wa kuendesha meli ndio wakakusanya, wakaambiwa ninyi ndio mtaendesha chombo kisichoweza kuzama. Haya, wakasalimiana. Mungu anawacheka tu, anasema fanyeni mmalize, mimi nakuja. Niliyewaumba akili zilizotengeneza Titanic, mimi ambaye ni Mungu nakuja tu pole pole, msijali, pole. Kwa hivyo saa ikafika, wakafunga farasi wale. Na unajua farasi mmoja apiti kwenye huu mlango juu, ni mpande, akifanya hivi mguu pago linacheza hivi, akifanya hivi paja linacheza. Ni mafarasi yaliyoshiba. Na unajua hayo ni sadaka tu, kwa sababu yatakapovuka ikiingia inazama na hayo, si kwamba watatoa, hawezi kuwatoa wafarasi. Kwa hivyo wakawaingiza mbele, wakafunga mafarasi, yanaanza kupigwa. Sawa, kesi ikaanza. Alafu sasa mafuta yamemwagwa, wameweka kule miti inayozunguka, ile miti midogo midogo ya kuviringisha pipe ambapo ni laini zinaweza kuviringika ikalala juu na ikaenda. Kwa hivyo wakaanza kuvuta. Haya, walipoanza na matajiri wakaweka muziki, makahaba wakaanza michezo yao. Hawajui wamemkataa Mungu, watakiona. Nisikilize vizuri. Neno la Mungu lina nguvu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika muda, ikavutwa, ikavutwa, ikavutwa. Mafuta yakamwagwa. Ikitaka kukwama wanamwaga tena mafuta. Basi ikafika muda, meli ikakubali, ikaingia baharini. Unsinkable. Wanasema hata Mungu hawezi kuizamisha Titanic. Unajua kilichofanyika? Wakaingia baharini, mziki ukanoga. Hata manahodha wakasahau ni waendeshaji. Na wakawa wanasikia mziki. Badala wanabonyeza huku wanaendesha na huku na vichwa vinafanya. Hujawahi kwenda kwenye gari hata mziki hata kama ukuhusu unaanza na wewe. Unaanza na wewe. Hata kama mziki sio wa kwako unaanza la kidube unaanza jamani, oh, sio wa Yesu kumbe ni wa. Yaani wakaanza kucheza mziki. Hao wajiitao warembo wa dunia wakanasa, wakaanza kucheza. Staili zote zikatengenezwa kwenye ukumbi. Na huo ukumbi ni madini, ni hatari. Ukiuangalia taa zake unatamani uibe. Japo utapewa na pesa lakini uibe na taa tu inavyofanana. Ikaenda, ikaenda. Ghafla imefika karibia katikati ya bahari. Ole wao. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusema, unataka kujua nikuambie kilichotokea? Na sasa wanasayansi wengine wakabaki, wengi waliingia. Si haiwezi kuzama. Wakaingia. Matajiri waliotengeneza, mmoja ndiye alibaki nje, wengine wakaingia wote, wanasema si haizami, tutakuja kumwambia mwenzetu haijazama. Oh, Mungu akasema kama mimi niishivyo, Niliwaumba ila mmenitukana, mmesemaje? Hata Mungu hawezi kuizamisha. Kosa lilikuwa hilo tu, wangeachia hapo. Unajua kuna watu humkataa Mungu alafu anasema kwani utadu wa Kenya, si ndio? Kwani itakuwaje Kenya utadu? Vijana wa siku hizi hawati. Kwani ni nini? Ukiniambia habari za kuokoka alafu nimekataa, kwani utafanya? Kataa, unyamaze kimya, uende. Usiseme utadu, wewe ni du. Usiseme hivyo vitu. Idharau wachana nayo. Kataa pole pole, kimya kimya. Sasa habari za nini? Kwani lazima nimjue Mungu ndio niishi? Wewe unasemaje? Kataa kimya, usiongee lolote, nyamaza tu. Sasa wakakosea neno moja, eti hata Mungu hawezi kuizamisha. Sasa ilipofika katikati ya bahari, si mnajua mziki ukinoga watu wanasahau kila kitu. Manahodha wakaendelea na safari. Walipofika katikati wakaona kitu kama, unaona hiyo mnara, huo mnara unauona nje, hiyo nini inaitwaje Kiingereza hiyo? Booster hiyo. Wakaona kitu kimetoka kama booster kirefu kimeenda juu, lakini kina mfumo wa jiwe, mfumo yani mwamba kabisa. Na desturi za meli, hata mimi nimesafiri kwenye kule Mwanza Tanzania, nimesafiri kwenye zile ndogo tu zinaitwa feri, zile vivuko. Unapopita kwenye feri, kama inatakiwa iende pale, mfano niseme wapi, Maitatu Primary, na imefika pale Crisco, ni lazima ipige kona kwa mwendo mrefu, yani inaenda kama inazunguka hivi, inaenda hivi ndio ipate ramani ya kwenda Mawe Tatu Primary. Yaani ikiona kosa hapo haiwezi kugeuka, ni lazima ianguke. Umenielewa vizuri? Kwa hivyo Titanic ikafika mahali na wamekaribia, jiwe likainuka, hop, likasimama. Mnasemaje? Manahodha wamelewa mziki na huko matajiri wanaendelea na safari yao. Pesa zinaweza kuwadanganya watu wamkatae Mungu, si ndio? Zinaweza zikawaambia watu hamuhitaji Yesu, we jiunge na dini tu utazikwa. Hiyo shida ipo hata Mawe Tatu. Jiunge na dini tu watakuzika. Ukikufa watakuja pasa na bishop watakuzika. Pole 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 pole. Samahani kwa kusema, ala sihitaji kusema samahani. Dini inaweza kuharibu na pesa zinaweza kufanya useme sihitaji kuwa na Mungu, nahitaji tu nije tu nikae. Usikae, mjue nani? Mungu. Sasa wakaona jiwe limesimama limechongoka na ni mwamba wenyewe, yaani hata wakiuangalia wanauliza hii design ya wapi? Alafu sasa unajua watu hawaendeshi meli mahali ambapo hakuna njia, lazima ujue hivyo. Ina maana kila mahali ambapo meli inapita au feri huwa imewekewa nini? Ramani, njia inakuwa kwenye maji. Na ndio maana kuna mahali wanasema tukianza tunapita hivi, hawawezi kupita kila mahali, maana kunakuwa na miamba. Maana kabla ya njia ya meli huwa wamechunguza chini, hakuna mawe, hakuna miamba, hakuna visiki, yaani ni mahali ambapo pako clear. Pia hakuna yale maji ya vile ya kuzunguka vile, yale maji yanayokuja kasi na kuingia, huwa hawapiti mahali kama hapo. Kwa hivyo njia waliijua, si kama hawakuijua, ila Mungu akasema, si mmesema haiwezi kuzama, basi mimi nawasubiri mbele. Si mnasema hakuna haja ya Yesu, hakuna haja ya wokovu, hakuna haja ya Mungu, tuna mambo yetu, tunakwenda sawa. Haya, mimi mbele nawasubirini, njooni. Hey. Ilipofika wameona ile jiwe, manahodha wakaachia steering. Unajua huwezi kuongea. Wakasema sasa hili jiwe liko karibu sana, na tukisema tugeuze hii haiwezekani, kwa sababu meli ni kubwa. Ukigeuza ghafla lazima ianguke tu, hakuna njia, na hauwezi kuisimamisha kwa mwendo uliofika hapa. Kwa hivyo hakuna, hata ukipiga breki itagonga huu mwamba, na ukisema ugeuze lazima ipige katikati itoboke, na kishatoboka maji yataingia. Sasa wakasema ai, tufanyeje? Wangali wanazungumza, mmoja wao akachanganyikiwa. Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya.
Akasema hapana bwana, nyinyi mnaona tu mambo yanakwenda, hakuna bwana, mimi nageuza. Akabwana chi. Sikiliza, ikaenda, yani itabidi iende haraka wakati haitakiwi. Ikagonga ule mwamba pa. Ilipogonga ilikatika kuanzia chini kurudi juu, pasuka pa, alafu maji yakaanza kuingia, maji yakaanza kuingia. Watu kwenye anasa wamevua nguo wanacheza, watafikiria kuogelea saa ngapi? Maji yamejaa, yamejaa. Wale manahodha wana wewe tajiri we, maji yanaingia, imezama hii. Hapana wewe funga mdomo wewe, njoo uone mwenyewe imetoboka hapa, maji yanaingia. Wow, matajiri wanaanza kushangaa, inazama. Mbona tuliambiwa haizami na tulijua na tulitoa mabilioni ya pesa. Pesa haziwezi kumzidi Mungu, na kuambia mapema. Haleluya. Haleluya. Elimu haiwezi kumzidi Mungu. Sayansi haiwezi kumzidi Mungu hata liwe. Nisikiliza. Maji yakaanza kuingia na ikakatika mpaka juu, ikameguka hivi, ikaanza kwenda maji. Warembo wanaanza kunywa maji. Matajiri na tumbo zao na vitambi wanakunywa maji, wanashiba kweli. Yaani unakunywa bila kuambiwa stop, unakunywa tu. Maana hujawahi kuogelea, wewe unajua pesa tu. Wanaanza hey, yametosha. Sijui namwambia nani yametosha. Please Yesu, hata pako nakumbuka kuna Yesu. Please Yesu, niachie kidogo nisinipumue. Si mlisema haizami, alafu mkasema hata Mungu hawezi kuizamisha. Tuendelee. Manahodha wa maji wao wakaanza kukimbia, maana kilichotokea hata wao hawawezi kuokoa, inabidi na wao watafute mbinu ya kutoroka. Na unajua humo ndani kulikuwa na mbwa wa kisasa, wale wa matajiri, mbwa ambao yani hata ukijificha wapi anakupata. Wale mbwa wanafundishwa namna ya kutafuta watu waliopotea na inamleta mpaka inamfikisha nyumbani. Kwa hivyo wakaanza kutafuta kilichoharibika, wanakunywa maji. Wakienda mahali imetoboka wanaingia na jumla wameenda. Kila kitu kiharibika, wenye muziki wamezima, kila kitu kimeenda, waya zimekatika, hakuna power kwenye meli, kila kitu kimeharibika. Ikaenda, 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 ikaenda. Huwezi kuamini, hakuna manusura kwenye Titanic. Hakuna mtu aliyebaki kwamba walimuokoa atoke. Walimkashifu Mungu kwamba hii haiwezi kuzama. Kuna wakati watu wanaweza kufika mahali wakawa na mambo yao kiwango cha kusema I don't need Jesus. Sihitaji haya mambo ya kuokoka, kumjua Mungu, kufuatilia. Mimi niko sawa. Sikiliza. Hiyo ikafanya ikaenda. Sasa mwisho wake, kwa sababu ya uzito ambao ilikuwa nao na ikakosewa sayansi, ilikuwa ni kubwa mno, ilizama urefu ambao hauna maelezo. Na ilikuwa inaenda tu, haisimami, hata inaenda tu, ikaenda ikaenda mpaka bahari ikatulia, meli haionekani. Ilivyokuwa kubwa lakini haikuonekana. Wakati hata boti ikianguka unakuta imefanya samani, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona kwenye TV boti imezama lakini kidogo inasema niko wapi? I am here, mnitafutie hapa, niko hapa. Hiyo haikuonekana. Yaani iliingia kwenye udongo wa kina wa bahari. Aliyebaki huko mmoja wa wale matajiri akapelekewa taarifa kwamba I say tulidanganywa. Kwanza akasema kuna Mungu mbinguni. Huyo mtu aliyempeleka taarifa kwamba we, tuna taarifa kutoka kwenye rada inasoma hiyo imezama na hakuna kilichobaki. Sasa tajiri, kuna Mungu wapi? Mbinguni. There is a God in heaven. Alafu akaambiwa tumjue huyu Mungu, maana kilichotokea hata mimi sijawahi kuona. Na tangu wakati huo mpaka leo watu wote waliotafuta kwenda kuiona Titanic ilipoanguka huwa wanapotea na hawarudi. Mtu yeyote anayejaribu kwenda kwa vifaa Tengeneza chombo hiki kina pumzi, kina hewa, kina nini, tushuke tena tuone ilipo. Ukifika kule unasema yaani kama umesambazwa. Hata kama ungeiona ile, ukijaribu tu kwenda umepotea. Kwa hivyo tunaweza kusema nini? Mwenye neno ambaye ni neno aliwaonyesha kwamba hii inaweza kuzama. Nisikilize, mambo ya dunia yanaweza kuwazamisha watu. Haleluya. Yanaweza kuwafanya waaibike sana, lakini neno ni la uzima. Waebrania nimesoma sura ya 4 mstari wa 12. Naomba tusome Kiswahili hapo. Waebrania 4:12. Soma Kiswahili. Jesus, I love you. Waebrania 4:12. Hebu soma, inasemaje?
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh. Umesikia hilo neno lilivyo na nguvu? Eh? Hebu nikueleze Kiingereza kinasema, for the word that God speaks, kila neno ambalo Mungu analinena is alive, is liko hai. Kwa hivyo kusema ukilijua neno unakuwa hai, you become alive. Ina maana bila neno wewe ni mfu. Tuseme amen. Eh? Bila neno wewe ni nani? You are dead. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bila neno wewe ni nani? Ni mfu. Nikimkuta kijana mzee au mama anapinga habari za Yesu na wokovu, ninajiuliza kama anajua anafanya nini, kwa sababu bila neno wewe ni nani? Mfu, dead. Anasema and full of power, full of, limejaa nini? Nguvu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Limejaa nini? Nguvu, power. Eh? Ushaona wale watu wanainua vyuma eh? Gym. Eh? Wale wanainua vyuma eh? Na mawe, wamejaa misuli huko eh? Heavyweight lifters eh? Wakifanya hivi wamejaa misuli nafikiri eh? Anasema the word of God is full of power. Ukitaka kujaa nguvu, jaa neno la Mungu. Amen. Sawa? Ukitaka kujaa nguvu zitakazoshinda ukahaba wa dunia, jaa neno. Usiseme nitajizuia, hautaweza. Eh? Usiseme nitakuwa najifungia, hutoweza. Jaa neno la Mungu. Dunia ina ushawishi hujaona. Ushawishi mwingi. So much seduction in the world. Jaa neno. Anasema making it active. Ile kujaa nguvu linafanya neno liwe active, liwe active. Manake Kiswahili active manake ni hali ya kuisha. Lina hali ya kuisha. Ukilisoma tu unasikia kuna kitu kipya kimeanza. Nasema uongo? Haleluya. Unasikiaje baada ya kusikia haya maneno? Eti si unasikia kuendelea? Ndio maana neno lina nguvu. Ukisikia una kitu kinakwambia muamini Mungu, kaa sawa. Hiyo ina maana hili neno lina nini? Lina uhai, lina uwezo wa kuuisha, active. Anasema operative, linaweza kutenda. Operative, linaweza kufanya nini? Kutenda. Mtu mmoja akaenda kwenye mkutano wa mhubiri. Nisikilize sasa. Ukitaka kujua neno linaweza kutenda. Amefika kwenye mkutano wa mhubiri mkubwa, alafu akawa amepanga kumuua. Amebeba pisto, ameweka humu, amefungia kwenye suruali humu ndani ili watu wasione, ameifungia humu. Alafu amevaa suruali yake na makoti kama ya kwangu haya. Kwa hivyo ameingia tu kwenye mkutano wa mhubiri, amekaa, anasubiri. Yaani shetani amemwambia Ukiona unatoka hivi hivi, piga alafu malizia hii kesi. Anaweza hata kufanya mguu hivi akapiga alafu usijue ni yeye amepiga. Kwa sababu kuna zingine hazitoki kwa nguvu. Kwa hivyo akajiandaa. Alipokuwa amekaa huko mbali kwenye uwanja wa mkutano mbali, neno la Mungu lina utendaji, operative, linaweza kuoperate, linaweza kufanya kazi kwa namna usiyojua. Mhubiri akaambia wale wahudumu wake, tushuke twende. Wanamuuliza twende wapi? Nifuateni. Mnaonaje hapo? Umenielewa? Follow me. Yaani ametoka kwenye jukwaa ile ya kuhubiria, anasema twendeni. Wewe, subiri hapo, twende. Akaenda akaenda mpaka anaelekea mwisho wa uwanja. Na akamfuata akamfuata akamfuata, alafu akamwambia, samahani, simama twende. Hamjanielewa, hamjasema amen, hamjanielewa nimesema nini? Simama twende. Akaanza kutetema. Ameifungia humu na mnyororo. Sasa hapa niende nayo niache sijui sasa Twende twende twende. Wakaenda naye. Na unajua hata akumbuki atakiwa apige risasi, anaanza kuenda kumfuata mhubiri. Twende, na anaenda. Kama Yesu alivyowaambia nifuateni. Kuna wakati watu wanamkataa Mungu, lakini akija kukuambia usiku twende, utaenda. Hata kama ni kufa, utasema sifi, you will just go. Si ndio? Huwezi kumwambia Mungu I'm not dying. Ushasikia mtu amwambia Mungu sifi? Ushasikia mtu akimwambia Mungu sifi na Mungu amemjia? Unasema tu God. Lazima useme hiyo. Kwa akamfuata. Twende twende. Alipofika pale akaambiwa, okay, naomba mic hii. Tuambie ulikuwa umekuja kufanya nini? Na swali langu ni kwamba mhubiri alijuaje? Sema amen. Sema amen. Mhubiri alijuaje kwamba kuna kitu hapa? Najua kuna mtu ananiambia Roho Mtakatifu, samahani, Roho Mtakatifu hafanyi nje ya neno, operative. Neno ndio linatangulia, linakaa. Hapo mwanzo palikuwa na neno, alafu Roho Mtakatifu ndiye alikuja akakaa juu ya neno. Hamjaelewa, juu ya maji. Kwa hivyo neno linatangulia, alafu vingine vinafuata. Sasa samahani mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimetumwa na fulani fulani bin fulani, shetani wangu huyo, nikuue. Sasa sijui umejuaje? Anauliza mhubiri, sijajua umejuaje. Akamwambia usijali kujua kwangu, ila si ulikuwa umekuja kufanya kazi? Haya, ua sasa. Akamwambia ua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe unaweza kufanyaje? Kama ni wewe unaweza ukaua kweli? Sasa umeambiwa tumekukamata kabla hujafanya, sasa fanya, ua. Akasema samahani, samahani, naomba leo mimi niokoke na bunduki hii hapa. Akavuta, akatoa, akaitoa. Mtumishi wa Mungu, naomba nikukabidhi tu hii, pelekea serikali. Kuanzia leo mimi naacha kuua na mfuata Yesu wako. Maana kama ameniona kabla sijafanya kazi, huyo ni mkubwa kuliko huyu. Na kilichomuona linaitwa neno la Mungu. Mshangilie Bwana aliyezifanya mbingu nazo nchi. Neno lina nguvu. Usifikiri tunakuja hapa kila siku tunawasha vyombo, tunahubiri, tunapoteza muda. Tunafanya kazi moja hujui. Tunapeleka nguvu kwa watu, maana neno ni nguvu. Tunalipeleka likawasaidia watu, maana wapo watu mawe tatu wa kusaidiwa. Hata kama hawajaja hapa ndani, wanasikiliza huko waliko. Na siku moja watalikumbuka hili neno lilisema mawe tatu. Watakumbuka hata mfano wa Titanic. Hey, na mimi nilikuwa nasikia movie ya Titanic, kumbe ilikuwa hivi. Hata ukienda kwenye Google, nenda tu usikie simu kubwa, Google the fall of Titanic, utaona tu, au rise and fall of Titanic. Utaiangalia, iko kwenye mitandao. Walijaribu kuigiza kilichotokea, ipo kwenye mitandao. Titanic ipo kwenye mitandao, it is there. Nenda tu uangalie kwenye Google, kwenye YouTube, alafu andike Titanic movie. Wanajaribu kuleta picha ya anguko la Titanic liwe halisi kwa watu kwamba na hili ilitokea. Sikiliza, neno la Mungu liko energizing, linatia nguvu. Unaweza kuwa umechoka na unasikia hata kufa, hata unapanga ninywe tu sumu niende. Wapo watu wengi wanajiua, si ndio? Anagundua nina ujauzito, Na baba hatakubali hii mimba nyumbani na mimi sijaolewa, nimepewa na mlevi. Haujasema, hujanielewa vizuri. Sasa nataka nitoe na nife na kunywa dawa ya kutoa na kufa, vyote pamoja. Sasa akipanga hivyo, anapita njia ya namba 1, anazunguka, anakwenda kutafuta mahali kuna duka la dawa. Bahati mbaya au nzuri utajua wewe, anakuta mahali redio imewekwa, Yesu anaokoa, usife kabla ya muda. Unasikiaje hiyo? Yesu anaponya, hakuna haja kunywa sumu ufe. Yesu anaweza kukusaidia hata kama unataka kujiua, kuna neema itatokea. Sasa hivi naweza nikamzaa huyu mtoto? Anaanza kujiuliza maswali tena. Naweza nikamzaa huyu mtoto kabisa? Na baba yangu atakuwaje? Anasahau baba, yani anaanza kusema Yesu, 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 Yesu. Hebu niende hapo nisikie. Haya, nisubiri wamalize alafu nisikie kama wataomba. Anasikiliza inaisha. Pasa anasema, haya, rudia maombi haya. Yesu, Yesu, nakupenda kuanzia leo, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe amani, nilinde, nisaidie, nisife. Haya, andika jina langu. Anamaliza tu amani. Wow. Ungesema amen. Anamaliza tu amani. Anaisha kwenda kununua dawa. Anaingia kwa Chebuye ananunua mandazi. Aenda ale ashibe. Kwa sababu Mungu neno limeahirisha kufa. Haujanielewa? Energize. Anafika mwisho wake na anafikiria next step kinachofuata lazima nife. Because what has happened to me, I don't have to live. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anawaza na anafikiria cha kufanya hapa ni kufa tu. Cha kufanya hapa ni kuondoka kabisa. Lakini neno linakuja, anatiwa nguvu, energize. Hata sisi watumishi wa Mungu kuna wakati huo unafika tunachoka. Unasikia kama siko vizuri. Usijichanganye kwanza kufikiria, tafuta Biblia iko wapi. Hata usipojua pa kuanzia kusoma, tafuta tu mahali kuna mistari, mradi kuna Bible verse. Hata kama haikuhusu, uanze kusoma. And the Lord said to Joshua, utafikiri ni wewe sasa. And the Lord said to Neema, and the Lord said to Victor. Unasikia ni wewe. Alafu baada ya kusoma unasikia kila kitu kilikuwa kimeharibika, umetiwa nguvu. Anasema and effective, maanake linaleta madhara. Effective maanake linaleta madhara. Lazima libadilishe mahali, lazima lifanye kitu kibadilike mahali. Hivi ukiletewa sukari na maji kwenye kikombe, amen, alafu maji kwenye kikombe ukawekewa sukari, alafu kakoroga vijiko vitano, alafu hakuna kitu kwenye maji, ukinywa bado hakuna sukari. Unaambiwa ongeza kabisa ijae, unaongeza. Ukikoroga ukiweka hivi hakuna taste. Ina maana hii sukari haina effect, haina madhara, haina madhara. Haleluya. Haina nini? Madhara. Sasa tabidi utafute sukari nyingine, maana hii haina madhara. Maana yake ni neno la Mungu ukishalisoma, ukishalipokea, ukishaliamini, hata unapolisoma, hata kama ulishawahi kulisoma, mradi umelisoma na kulisikia tena, huwa linaleta madhara, linafanya kitu fulani kibadilike, linafanya utendaji wa ndani kwa ndani, linaleta badiliko effective. Ndio maana itashangaza sana usikie mafundisho kama haya, mtumishi wa Mungu, haleluya, alafu uende ufanye mambo ya ovyo. Ina maana unatuambia hili neno halina madhara, halijakusaidia, it is not effective to your life. Na siku zote tunakuja hapa ili tufanywe kuwa effective na sisi wenyewe, tulete madhara katika vizazi vyetu, tulete mabadiliko katika familia ambazo tumetoka. Tukishabadilika sisi wanatuuliza mliachaje pombe? Tunaanza kuwaambia ilikuwa 1 2 3. Mliachaje ukahaba? Maana mlikuwa mnafanya ukahaba sana. Mmeachaje? What happened? Na hii bangi wanasema huwa inaharibu mtu miaka 7. Wewe ulikuwa hujafika hata miaka 7 na umebadilika. Nini kimefanyika? Tunaanza kuambia neno la Mungu lina madhara. It is effective. Likiingia ndani yako linabomoa, linajenga, ndio maana yake. Linaharibu, linatengeneza. Unasikia?
Linaondoa, linaweka upya. Yaani effective. Likiingia ndani ya mtu. Sijawahi kusikia mtu ambaye amelisikia neno akabaki alivyo. Hata kama habadiliki leo, anakwenda linazungumza naye akilala na kuamka. Haleluya. Hata ukasema hilo kanisa sirudi, sawa, ila ulichosikia kinakusumbua mpaka siku ya mwisho. Kwa nini? Effective, lina madhara. Yaani ukilisikia lazima kitu kifanyike kwako. Hata hapa leo naamini kuna mtu, kuna kitu kimefanyika kwake. Haleluya. Naamini kuna mtu anatoka hapa na mawazo mapya. What should I do about my life? Kwa sababu umesikia neno, unaanza kujipima. Huwa nasoma neno kweli? Huwa nasoma Biblia kweli? Unaanza kusikia kuna kitu kinakwambia. Kwa nini? This word is effective. Alafu nasema it is sharper than any double-edged sword. Nani ameshaona sime sword? Ile panga imenolewa pande zote. Imenolewa huku na huku. Nikikuwekea mkononi ushike huku alafu nivute, unaonaje? Inakata juu na chini. Uliposhika inakata huku na huku. Unabaki na damu. Kwa nini? Sharp. Pande zote. Kwa hivyo neno la Mungu likiingia ndani ya mtu huwa linakata kuliko upanga unaojua wewe. Sharp. Na likiingia ndani linatengeneza mlango wa Mungu kukaa ndani yako. Ungesema amen. Ungesema amen. Yaani likiingia lina touch, nafasi inapatikana, damu inatoka kiroho, alafu Mungu anapata nafasi, anaingia, anaingia, anakaa mahali neno limekata. Kwa hivyo it is sharper than a double-edged sword, na hauwezi kulikimbia neno. Ukienda huku unakutana nalo, ukienda huku unakutana. Ndio maana mtu anaweza kutoroka hapa asimjue Mungu, akafika Nakuru akaokoka. Umenielewa kweli? Hauwezi kulikimbia. Ni zaidi ya upanga ukatao kuwili, kila mahali linakata. Niwahi kumwambia binti mmoja aokoke kule Tanzania, Ruvuma, mkoa wa Ruvuma. Sasa nikamwambia habari hizi. Tulikutana mahali kama kwenye daraja, kama daraja hivi. Nikamwambia habari za wokovu, nikamwambia habari za Yesu. Na sijui ilikuwaje, njiani nimekutana na mtu, badala ya kwenda nikasimama nikamhubiri. Alafu nikamwambia habari za wokovu. Huyu msichana akaniangalia, akaona mimi ni watu waliopoteza mwelekeo, mimi. Haleluya. Umenielewa? Yaani unamwangalia mtu unasema kitu gani hiki? Pastors ndio kitu gani? Watumishi wa Mungu ndio nini? Ndio kanisa hili limeanza linafanya nini hapa? Si wangefunga wauze vitunguu. Wewe. Umenielewa kweli? Hii ndio kitu gani hiki? Eti ndio watumishi wa Mungu. Tunajuaje? Si amevaa kama mimi tu. Sisi hakuna neno la Mungu hapa. Hakuna Yesu. Sikiliza. Nikamwambia akakataa. Nikamwambia haya, amani iwe nawe, safari njema. Akaenda. Na uzuri nimekaa kwenye huo muda wiki ngapi? 2 ndani ya huo mji. Siku moja napita njia hiyo, sehemu tofauti sana. Nikakutana naye barabarani. Nilipokutana naye, mimi nilikuwa nimesahau. Unajua Mungu ananifanya nisijue kilichoendelea. Nikawa nimesahau kabisa, nilimhubiri nikamwambia. Nikaona nyuma nimeshapita, nikaona mtu nyuma na huenda alikumbuka baada ya mimi kupita. Hey, hey, simama! Mtumishi wa Mungu, simama, simama. Nikaangalia, au ni mwenda wazimu anakuja kufanya kazi yake. Sasa sielewi. Haleluya. Hey, simama mtumishi wa Mungu. Akakimbia. Alifika akasema shikamo. Tanzania tunasema shikamo marhaba, sawa? Shikamo marhaba. Wewe ni nani? Simama kwanza. Anakuja mbio. Soma. Asiye kanipiga na sijui ni mwenda wazimu au ni mtu gani wewe. Akaniambia mtumishi wa Mungu. Nikamwambia naam. Yaani huwezi kuamini. Siku ile uliniambia habari za Yesu nikakataa kabisa. Na siku nilikuwa sikuelewi, nilikuwa nashangaa wewe umepoteza dira, umepoteza muda, unaongea vitu gani wewe? Kijana tu unazunguka zunguka unaambia watu Yesu. Yaani wewe eti wanasema wewe tu Paulo ulivyo hivi tena uanze kuambia habari ya Yesu. Umekosa cha kufanya, eh? Have you nothing to do? Yaani wewe umekosa cha kufanya. Have you nothing to do? Yaani wewe eti unaniambia eti wokovu, Yesu nini? Acha na mambo. Akaniambia sikiliza. Nilitoka hapa nikaenda, huwezi kuamini. Hakueleza.
Lakini nakwambia sasa nimempokea Yesu na ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nilishangaa. Sikumuuliza unatoka wapi, jina lako nani, namba ya simu, sikuuliza chochote. Nilisema ubarikiwe na usimuache. Akageuka akaenda. Sijui alikoelekea mpaka leo, lakini tutakutana mbinguni. Najaribu kusema nini? Neno la Mungu ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Toroka hapa, utakutana nalo mahali. Ukitoka hapa Nairobi utalipata. Amen. Ukitoka Maweta tukasema hata hayo makanisa sitaingia, utakuja kuingia kwa Tar kule kwa Waislamu utaingia tu. Ukitoka hapo ukasema hata haya makanisa hapa hakuna hata Mungu, siwezi kuingia. Kuna mahali utaingia na watakuwa wanaabudu chini ya mti, lakini kutakuwa na neno. Na utashangaa ulitoroka makanisa mazuri ambayo ungeenda ukasikia kwa ustarehe, lakini utapelekwa chini ya mti ili usikie kwa ugumu. Ukikataa hapo utaenda hospitali siku moja na umekuwa mgumu kweli kweli. Kabla hujaenda, pasta anapita hapo hospitali aombe wagonjwa. Anakukuta hapo umelala kweli, huna hamu, na hapo huwezi kupinga. Ukiwa katika hali hiyo, ukiona unapinga, wewe umeandikiwa jehanamu bila break. Unasema samahani pastor, muiteni yule pastor aje hapa aniambie hizi habari za mwisho hizi habari za Yesu, maana nasikia sitakuwepo. Utakuwepo unaenda wapi? Mwambieni aje hapa. Kwa nini? Ulitoroka ukakimbia ukakimbia, mwishowe umepatikana. Lazima upatikane tu, kwa sababu ni zaidi ya upanga ukatao. Umeshawahi kusikia kuchukua panga inakata mara mbili? Ukikata hivi vichaka vinaenda, si ndio? Ukirudisha hivi haikati. We Paul, uwe serious mtumishi wa Bwana. Ukipeleka hivi, ukirudisha hivi, ukikata hivi inakata juu na chini. Kwa hivyo huwezi kutoroka, huwezi. Yaani toroka vitu vingine, lakini useme natoroka neno. Na kuna watu huhama hata makanisa. Akiona hili kanisa lina mambo makali yanagusa maisha yake. Unajua siku hizi mpaka watu wanataka mahali ambapo ukienda hauguswi. Unaambiwa tu Mungu atakubariki, utaishi miaka mingi. Lakini usiambiwe dhambi zako unavyologa, usiambiwe uzinzi wako uache na uasherati, usiambiwe uache kukula madawa, usiache kukurusha, sijui wanasema huku kwetu kurusha buhindi sijui. Yaani hawataki kuambiwa chochote. Hawataki kuambiwa kwamba wewe ni mama msengenyaji. Hawataki kusikia neno linalogusa maisha yao. Nataka niwaambie, hata kama ungetoroka hivyo, kuna mahali utafika tu. Hata hapo hapo huyu anayekubembeleza Mungu atamuondoa na atamleta mtu ambaye atakwambia njia ili usikose mbingu. Jesus. Nikwambie ukweli, kila mahali Mungu amekusanya watu inaitwa makanisa. Kama mchungaji hawaambii kweli, kama bishop hawaambii ukweli, kama ni prophet au apostle hawasemi, Mungu atakuja kuwaondoa kabla ya siku ile. Hata kama hawaondoi rasmi, atatengeneza siku ya kukutana na watu ili kwa manusura wapokee neno la kweli, waambiwe maisha yao lazima yamjue Mungu wa kweli. Jesus. Kwa hivyo hakuna kukimbia. Anasema mwisho, naenda kumaliza. Penetrating to the dividing line of the breath of life. Anasema huwa linaingia na kugawanya nafsi, yani ile nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali. Kinachosema amen ni mwili au ni nafsi? Naomba jibu. Na nafsi, si ndio? Nafsi ni yule mtu wa ndani. Kuna Dorcas wa nje, sawa? Na kuna Dorcas aliye na ndani, ndiye amebeba uhai, ndio nafsi, the soul, living soul. Ile nafsi huwa imebeba mambo yote ya mtu, hisia, mawazo, mipango, kazi, hata dhambi inakuwa ndani ya nafsi. Sawa? Ule utu wa ndani. Haujawahi kumwona mtu anakasirika, lakini hawezi kasirika kuanzia nje. Eti ukikasirika unaanzia nje au ndani? Unasikia unasikia huko ndani kama unasikia kama kuna koroga kitu. Ndio Hivyo huko ndani unaanzia huko ndani, alafu baadaye unasikia, alafu unasikia macho, machozi, unashika mtu piga nini, imeanzia ndani. Nafsi ndio imebeba dhambi. Uasherati uko ndani ya nafsi, uongo uko ndani ya nafsi, ufisadi uko ndani ya nafsi, mambo yote, mawazo, mipango mibaya, hila ziko ndani ya nafsi ya mtu, nafsi. Hai. Haleluya. Dharau haianzi nje. Huwezi kusema nadharau watu kwa sababu mimi ni mrembo au mimi ni mzuri au nini au nimesoma. Haianzi nje. Ndani yako ndio kumeharibika hivyo. Kwa hivyo anasema neno la Mungu likija linagawanya nini? Nafsi. Linaingia ndani yako, linaanza kugawanya nafsi, linaanza kutenganisha vilivyo ndani. Anasema mpaka hiyo pumzi, nisikilize, unaweza ukajaa neno, niangalie, hata ukifanya unapumua neno la Mungu. Ukianza kuongea na mtu anasikia tu the Bible says, mpaka anasema na haka nako kila siku the Bible says. Tuseme mambo mengine, kwa sababu ndani umejaa neno, hakuna mambo mengine. The Bible says. Unaonaje kama ungekuwa hivyo? Hata ukiambiwa uoshe vyombo, unaenda ukisema the Bible says asiyefanya kazi na asile. The Bible says. Unasikia tu moyoni, acha nifanye kazi haraka, mama amenituma. Unaosha haraka maana the Bible says asiyefanya kazi na asile. Tutakula jioni. Sasa lakini neno linasema. Kwa hivyo unafanya kazi kwa kuwa neno linasema. The Bible says, neno linasema. Yes. Anasema and the immortal spirit. Kuna kitu kinaitwa immortal spirit, roho isiyokufa, isiyoharibika. Unajua roho ya mtu haiharibiki? Ndio maana ukitaka kufa inatoka nini? Roho. Alafu wakigeuza hivi hauendi, wakifanya hivi hauendi, fanya hivi. Unaonaje siku hiyo? Wakifanya mguu hivi hauendi, maana immortal spirit imetoka. Flesh haina uhai, inakufa, inakuwa damu haitembei, unaanza kuwa black hata kama ulikuwa white, unaanza kubadilika maana damu inaoza. Nini? Immortal spirit imetoka. Kwa hivyo lazima ujae, ukijaa neno linakuwa ndani ya roho yako, na roho ikitoka inatoka na neno kwenda uzima wa milele. Naenda kumaliza, anasema and of joints and marrow of the deepest parts of our nature. Hata viungo, mtu anaweza kusikiliza neno la Mungu mpaka ukimwambia asimame anakataa. Na si kwamba anakataa, ameishiwa nguvu kiroho na kimwili, anasikia leo nimekamatwa. Kama huyo mwizi, huyo jambazi, sasa alipatikana na mhubiri kwenye mkutano, alipokuwa analetwa alikuwa hana nguvu, anakwenda anatembea hivi na bunduki inacheza huko, pe, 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 pe. Anafika huko anaambiwa maliza kazi yako, hata hawezi kuishika bunduki, anafungua anatetemeka, maana neno limemvunja vipande. Hakuna mtu anaweza kusimama mbele ya neno, linaweza kuvunja vunja mtu. Ndio maana nasema likianguka kwako linakuvunja vipande vipande, ukijikwaa na wewe unajivunjika vipande vipande, likikuangukia linakusaga tikitiki. Maanake linaweza kumfanya mtu awe dhaifu ili aweze kupona, linamgonga kabisa, na hakuna mtu anaokoka asipofika hapo. Ndio maana anasema liwahubiri wanyenyekevu habari njema, na linakupiga piga sawa mpaka unasikia leo ni mwisho wa pombe. Unavuta bangi, ukipiga watu ngumi, watu 10 wanapotea wote, wanatoroka. Lakini ukifika kwenye neno huwezi kulipiga ngumi. Mbona hujanielewa? Haujanielewa. Linakumaliza mpaka unawaza hii bangi kumbe haina nguvu. Neno la Mungu limenimaliza kiasi. Hai. Yaani kweli kuna Mungu. Mtu ameishi ukahaba, ameishi uchawi, anafika mara anagongwa na neno mpaka anasahau shetani amemwambia kuna nguvu, atamuongezea.
Anasema tangu leo naacha uchawi, nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na analia, amekuwa kama katoto. Maanake mchawi amewezwa. Ungesema amen. Mchawi amekamatwa mpaka anasema na mimi nataka kumhubiri Yesu. Hii nguvu tunayo, hakuna kitu. Kuna mmoja kutana na kina Paulo na kina Petro na Yohana, sawa? Akawaambia naomba mnipe nguvu, maana nimejaribu kufanya kama ninyi, nikaona hii ya kwenu ni special, ni ya viwango, nipeni na mimi niwape pesa. Wakamwambia potelea mbali na hizi pesa zako, na Bwana akiona vyema akusamehe. Lakini wao walikuwa wanafanya nguvu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana mchawi aligundua nguvu zake haziwezi kufanya jambo lolote isipokuwa nguvu za Mungu aliyekuwa anamhubiri Petro. Neno la Mungu lina nguvu la kuingia mpaka ndani ya asili ya viungo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu akufundishe hivyo. Siku moja usikie neno limeingia mpaka viungo vyako vyote vinawaka moto, ndio utajua kwamba nimekutana na Mungu. Anasema exposing, linaweka wazi, and sifting, na kuchunga. Sifting ni kuchunga, and analyzing, na kuchambua, and judging, na kuhukumu, the very thoughts and purposes of the heart. Hata makusudi ya moyo wa mtu linaweza likayahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Namaliza kwa kusema lijue neno la Mungu. Amen. Know the word of God. Lijue. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Lijue neno. Mimi nimeona faida. Nilikwambia nimepita ujana express, na uzuri nasema mimi nimeishi mawe tatu. Sasa ukitaka kufuatilia historia yangu, uliza watu hapo, watakwambia huyo kijana huyo alikuwa hapa tunamjua. Ujana wake alikuwa hana mchezo. Na mpaka hapa tunaona anahubiri, twajua ni kweli. Sikiliza, sio rahisi kupita. Neno la Mungu lilinisaidia. Amen. Neno la nani? La Mungu lilinibeba. Ukisikia nimebebwa na Mungu, hapo nilibebwa na Mungu. Na neno hili linaweza kukubeba mpaka ukapita ujana, ukafika uzeeni na wabariki watu, sio kuwalaani na kuwaita mbuzi, mara viatu, mara kitu gani, mara magaidi. Achana na haya mambo. Yesu atusaidie Bwana. Yesu atusaidie. Fika mahali ujue neno la Mungu linaweza kukusaidia ufike mzee, una mambo ya baraka, mambo ya neema, mambo ya wema, mambo ya uzuri. Wazee wanabariki watu na kuwatamkia mema, safari iwe salama. Sawa? Kwa hivyo na wewe Mungu anaweza kusaidia upite ujana. Haya mambo ya uzinzi, uasherati, ukahaba, ulawiti, sijui vitu gani, usagaji, haya mambo yote, punyeto wanasema, na mambo yote, movie za kijinga, haya mambo unaweza kuyashinda kwa neno la Mungu. Nilikuwa busy katika Mungu mpaka hata hayo sikuyajua, kwa sababu ya neno la Mungu aliye hai. Yes, sikujua nitakuwa mwandishi wa vitabu. Leo naandika vitabu. Imetokana na kulisoma neno la Mungu. Fanya maamuzi kwamba utasoma neno la Mungu, utalijua neno la Mungu, utalifuatilia, utaliishi. Fanya maamuzi. Ukija hapa kanisani utakuja kujifunza neno la Mungu. Tusimame tumshukuru Mungu, tumalize katika jina la Yesu.